Kabisa.
Amen. Hebu kanisa tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Haya ndio matendo makubwa ya Yesu anayeyatenda. Amen.
Na binti yangu hapa alikuwa akianguka shuleni, kwa mashule mengi sana, yaani mahangaika sana, binti yangu ameteseka sana mpaka nikampeleka Dar es Salaam ili kusudi awe na watumishi kule karibu, lakini hakuweza kufanya kitu chochote. Baadaye sasa nikampigia simu mtoto wangu akapandishwa basi akaja huku, tukachukua hatua ya kuja hapa, alikuwa anaanguka na jana alipata uponyaji.
Amen. Haleluya.
Kwa hiyo tunampenda Yesu. Mimi nashukuru sana kwa mtumishi wetu huyu, anatenda na mko mahali hapa, mko sahihi. Na kwa kazi mimi nafanya hospitali ya Wachina ambayo ni international, Iteno inaitwa Iteno, iko Arusha. Nimehangaika kwenye mahospitali kuhusu masikio yangu, lakini wapi. Lakini kama una nguvu za giza huwezi kupona. Lakini kama ni magonjwa ya kawaida basi yana uponyaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Umehangaika hospitali na wewe unafanya kazi hospitalini, umehangaika hospitali.
Nafanya kazi hospitali lakini sikuweza kupona kitu chochote. Nimehangaika sana. Lakini baada ya jana nikaona uponyaji wa Bwana kutenda tena. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mtumishi wa Mungu, kweli hapa tuko mahali sahihi. Yaani binti yangu hapa amepata uponyaji, yaani nashukuru sana.
Wewe baada ya masikio yako tatizo lilianza lini?
Tatizo langu lilianza muda mrefu sana, kama miaka
Kama miaka 3.
mitatu.
Ukaendelea na tatizo la masikio na usikii.
Nikaendelea na tatizo la masikio, yaani sisikii.
Mtoto wako jana anatueleza, anasema wanaweza kakaa na watu hapa wakamteta alafu asikii, yuko tu hapa.
Ni kweli kabisa alivyokuwa akisema hivyo.
Sasa hivi unasikia vizuri?
Nasikia vizuri sana kabisa, nasikia vizuri.
Sina hoja naye nasikia. Sasa hivi masikio yako yanasikia vizuri.
Nasikia vizuri kabisa.
Na jana ulikuja usikii.
Nilikuwa sisikii kabisa.
Wangapi jana walikuwepo wakati tunamwombea huyu? Jacqueline alikuwepo, Mama Jacob alikuwepo na Jacob alikuwepo. Ndio waliomleta. Na alikuwa hasikii. Sasa huyu mtu ni dereva wa Rais mstaafu Kikwete. Na
Na kwa vile nilikuwa mimi ni mwanachama wa hospitali ya Iteno International wa China, hospitali kubwa sana. Kubwa sana. Nilikuwa dereva wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, utawala wake wote. Nilikuwa dereva wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na Kikwete nafikiri mnamfahamu sana. Na kwa sasa mimi ni mwanachama wa hospitali ya Wachina International.
tunamfahamu sana. Ehe.
Tutakuja hapa siku moja kufanya upimaji kwa sababu kuna magonjwa ya kiroho ambayo wanashughulika watumishi. Kuna magonjwa ambayo yako hospitalini yanatibika hospitalini.
Sawa.
Kama nilivyofika mimi nimesumbuliwa na nguvu za giza.
Ulienda hospitali, ukaenda kwa waganga wa kienyeji, kote umeenda.
Kila mahali nimehangaika sana kwa waganga wa kienyeji kila mahali kwa ajili ya masikio, nini, kwa ajili ya binti yangu huyu.
Kwa manabii. Ndio.
Yaani tumehangaika sana.
Umeenda mpaka kwa manabii ukaombewa.
Kabisa kwa manabii wote tumefika kwa Mwamposa huyu karibu mara tatu niko naye. Naona Mwamposa live kabisa.
Akaombewa pale, maji yamepewa.
Kila kitu mafuta ametumia, lakini nilikuwa naanguka shuleni.
Shida ikawa inaendelea.
Inaendelea tu.
Na masikio bado tu usikii.
Masikio bado yanaendelea na vitu vilikuwa vinanitembea mgongoni.
Kuna vitu vilikuwa vinatembea mgongoni, unasema.
Lakini kwa sasa hivi hakuna sisikii.
Tangu jana uombewe hakuna. Jamani, tupigie Bwana Yesu makofi. Haya mambo ya Yesu anatenda. Kwa hiyo uko Arusha na unafanya kazi hapo hospitalini na watumishi wengine.
Niko Arusha sasa hivi, niko hospitalini kama mwanachama.
Unawaambiaje watu ambao wanakusikiliza?
Mimi watu ambao wanaonisikiliza waje hapa kwa mtumishi kuonana na wewe. Wewe ni mtumishi ambaye unatenda mambo makuu.
Hakuna mafuta, hakuna sabuni ya upako.
Hakuna mafuta wala sabuni kunipa kitu chochote jana, umeniombea tu.
Jamani, tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu namna hii. Huyu Bwana alikuja, Mungu amemtendea asubuhi ya leo, yuko hapa anaongea, anasikia. Hata ukiongea kwa sauti ndogo anasikia.
Kabisa.
Jana tulikuwa tusikilizane.
Kabisa.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina sana mtumishi.
Wanauliza umetokea wapi sasa hivi na ni nani jina lako?
Mimi naitwa Jackson Sumuni. Mimi mzaliwa wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Kwa sasa hivi nimetokea Arusha, ndio mahali ninapokaa, na ni mwanachama wa hospitali ya Iteno International.
International
Ambayo inayoshughulika na upimaji wa afya
ya Wachina.
ya Wachina, kubwa sana huku Tanga na iko mikoa yote Tanzania.
Sawa sawa. Basi tunashukuru sana. Unaweza ukampa binti yako pia akashuhudia kidogo. Karibu mwanangu, wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Karen Jackson, nimetokea Arusha. Babangu huyu hapa tumeteseka naye sana. Kwanza namshukuru kwa mdogo wangu kutuleta hapa hivi, maana bila yeye mimi leo nisingekuwa hivi, na bila baba yangu mimi nisingekuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Namshukuru sana mchungaji kwa kuwa umeniombea, nimejisikia vizuri sana, nimelala vizuri, sijapata kitu chochote wala mbavu zilikuwa zinanibana usiku, lakini hata sijahangaika jana usiku, nimelala vizuri sana.
Na jinamizi alikuja.
Alikuja kabisa.
Ulikuwa unaangukaje? Mara ngapi unaanguka kwa siku au kwa wiki au inakuwaje?
Inatokana na mwezi. Yaani kwa mfano mwisho wa mwezi naweza nikaanguka na mwanzo wa mwezi ndio naweza naanguka.
Unaanguka. Na hii ya kubana mbavu
Kubana mbavu usiku nilikuwa nashindwa hadi kuhema.
kila siku.
Ndio.
Leo fresh.
Nimelala vizuri kabisa.
Nani kakuponya?
Yesu.
Unaweza kuelezea tatizo la babako kidogo?
Baba yangu mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa namwangaliaga kwenye masikio. Nilikuwa kumwangalia kwenye masikio ulikuwa unaona kama jiwe. Jiwe yani limekaa kwenye sikio moja.
Umekaa kwenye ngoma.
Ndio. Lakini alikuwa ananiambia kwamba hivi hii itakuwa ni nani bana, ni uchafu tu. Akawa anapuuzia. Nikamwambia baba nenda hospitali, baba akawa anapuuzia. Sasa tukawa tunamwekea mafuta huku ya Mwamposa, tunamwekea mafuta ya Mwamposa, lakini ikawa isaidii. Juzi nikawa namwangalia kwenye sikio lingine nikakuta kama hivyo hivyo jiwe, lakini lilikuwa na uchafu umejaa. Ndio tulivyokuja hivi, yani ndio tulivyokuja hivi ndio tukakwambia kwamba baba ana nani kwenye masikio.
Kuna kitu kwenye masikio.
Ndio ulipomwangalia ndio ukamtoa, yani ilikuwa kama ni kila uchafu, sio uchafu, yani hata ilikuwa haieleweki.
Ndio.
Lakini namshukuru sana Mungu kwa babangu kusikia, maana watu walikuwa wanamteta hapo hapo, lakini babangu anacheka. Alikuwa hajui ni nini.
Hajui wanaongea nini, hasikii.
Hajui kabisa wanaongea nini. Unakuta mtu anamsema hapo, lakini babangu hajui.
Hivi Karen, wewe unajisikiaje sasa hivi baba yako ukimwangalia?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, namshukuru sana.
Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi. Hii familia Mungu amewatendea na ni muujiza wa hakika. Vitu vilivyotoka kwenye masikio yake jana, waliokuwepo waliona. Waliona vitu vilivyotoka, ameiweka kwenye mkono wake mpaka mkono, yani unani mambo uchafu umejaa kwenye mkono. Lakini muda wote wanasema inakuwaga kama jiwe, hata wakigusa namna hii haiwezekani. Ni kama jiwe. Lakini baada ya maombi tu akasema nasikia. Watoto wakasema ana kitu kwenye sikio. Sasa tukaangalia kweli kipo. Kwa hiyo tukawaambia tunatoa, tukatoa. Sasa hivi ndio hivi anasikia. Mungu awabariki sana. Asante sana.